Kamanda Peoples Power. Waheshimiwa wana Kigamboni, nawashukuru sana kwa mwitikio wenu mkubwa, ingawaje tuliwapa taarifa ya dharura juu ya mkutano huu wa waandishi wa habari, lakini kutokana na taarifa ile kuwa ya dharura na mwitikio mkubwa mliokuja nao katika mkutano huu wa waandishi wa habari, inaonyesha ni kwa namna gani Kigamboni chama kimesimama. Inaonyesha pia ni kwa namna gani wanachama na wananchi wanaoiunga mkono Chadema katika wilaya na jimbo la Kigamboni wapo tayari kuiondoa CCM madarakani muda wowote tutakapopata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Uharaka wenu umeonyesha ni kwa namna gani wanachama wa Chadema nchi nzima wamekerwa na kusikitishwa kwa fedheha aliyofedheheshwa mwenyekiti wa Chadema Taifa jijini Mwanza.
Wa baraza la vijana nchi nzima la Chadema, tuhakikishe tunaidai katiba mpya kokote kule, iwe sokoni, iwe hospitali, iwe maeneo yoyote. Katiba mpya ni muhimu, ni muhimu kushinda tunapofikiria. Na wakati tunakwenda kufanya tukio letu hili la kudai katiba mpya katika wilaya ya Kigamboni,
Relax bro. Relax. Ni sawa. Relax wewe, yani relax unapoongea tu, twende, haina shida.
Alafu mnapoongelea waongeaji, mnapoongelea mambo mazito, hizi tabasamu upunguze. Kama Chris unalo hilo tatizo. Wewe unazungumzia swala linalokasirisha, alafu huku una fly. Umenifahamu? Haya, endelee.
Ukiwa tayari utaniambia.